Waandishi wa habari, bloggers, lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila kusema asante kwa mashabiki ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wameshikamana sana na mimi. I get a lot of comments, I talk to a lot of people, status imebadilika. Na yote haya yametokana na Harmonize, upendo wake ambao umejificha, ameamua kutoa kwa kaka yake na kumuonesha kwamba hey, sio kila mtu yuko hivyo, sisi wengine tuna mapenzi kabisa ya dhati. So there's a lot coming. There's a lot coming.
Eti kabla ulivyokuwa umepotea hapa kwenye mziki, hatujasema umepotea kimaisha, kwenye tasnia ya mziki ulikuwa unafanya nini?
Mimi ni mpambanaji ambaye huwa nikitoka sikosi, kwa sababu nimeishi na watu vizuri, nimesaidia watu wengi. Kwa hiyo nina dili nyingi chafu na nzuri, lakini as long as familia ya mwanangu aweze kula watoto. Kwa hiyo kihalali kabisa nimekuwa nikipambana kusema ukweli. Unajua
Wanamuziki wenzako ambao umetoka nao kwenye tasnia ya filamu tangu, I mean tasnia ya sanaa ya muziki specifically, tangu hapo mwanzo, wanasema eti wewe huwezi kukaa kwenye management na mtu muda mrefu. Naliongeleaje hii?
mengi, lakini unapendwa sana na wanakutazama katika jicho. Sio kila mtu anaweza kupendezewa na ujio wangu tena, na sio kila mtu anaweza kupendezewa mimi niwe kwenye management nzuri kwa sababu ya hofu na fear. Alafu mimi ni mtu ambaye naweza nikawa na management ikanikosea, lakini nikachukua dhambi za ile management nikakumbatia mimi, kwa sababu kila mwanadamu ana principles. Nitakavyoishi na wewe kama mwanamke wangu, I want you to live with me the way I want you to live with me.
Exactly.
Vile ninavyokujenga tangu mwanzo ndio vile utakavyokuwa, si unanielewa eh? Lakini they just say because maybe they feel like saying something, labda kwa demoralize ambao watu nafanya nao kazi. Lakini angalia baraka zinazidi kunishukia na kunishukia, ni kwamba niko kwenye mipango ya Mungu. Sasa tuangalie basi na sasa hivi itakuwaje?
Eti tunasikia kwamba wewe unakaa huko interior ambako kulikufanya usiwe exposed. Wanasema kwamba ni kitu ambacho kilikushusha ni environment yako, watu ambao wamekuzunguka, people you abide with, watu ambao una associate nao.
Mimi nadhani labda nani alikuwa lava lava. Hata kama wana ubaya kiasi gani, unaweza ukajitoa kwao wakawa na nia mbaya kwao, lakini labda kuna vitu vingine hawavijui vile vile kwenye maisha ya mtu, na sio lazima niviweke open on property. Siri Mwenyezi Mungu, na kesho kutwa wanangu wakikua, ukaa chini nao na kuambia, hey, baba alipita mazingira haya na haya. Kote nilipopita huko nilipangwa nipite ili leo niwe huyu. Yaani kote nilipopita nilipangwa sifuri iongezeke kutoka pale kwenye sifuri ya kawaida kwenda kwenye sifuri ambayo inapaswa kuwa. Kwa hiyo to me, I'm taking life very simple. I believe in God. I believe in the people I work with. I love you.
Woi, this is from zero to a hero. Sasa tuambie ni strategies gani umetupangia kwenye mziki ambazo unahisi kwetu itakuwa kitu cha tofauti sana?
Hizi videos ambazo nimezileta ni videos tofauti kabisa. Hata Amo mwenyewe amesema I shot many videos, lakini kuna something special katika kufanya kazi na wewe ukiachilia chemistry. It's easy to reach out to people. Mimi ni mtu wa dunia, nilisikika kidunia, nilikubalika kidunia. It was just a silence. It's like Madonna akate hapo afu arudi. Definitely sio kama najisifu, lakini kuna baraka ndani yangu, kuna baraka ndani ya maisha yangu. Unanielewa eh? Kuna watu wangapi hawajaonekana? Sio kama they don't know, sio kama they're not special, but kuna baraka ndani ya Q Chief. This is what you don't know, man.
Sasa leo kwenye stage utaingia wewe na Harmonize ama utaingia wewe kama wewe Qchillah?
I don't know, lakini whichever way it is, Mwanza nawapenda, but nimekuja hapa kwa sababu ya kushow love, you know? Yeah, lakini pia na issue zangu za kifamilia na mtoto hapa. So I'm glad kwamba tomorrow I have time with him. The next day I fly back home kujiandaa na issue zangu za media tour Nairobi. I'm grateful for God. Nashukuru kusema kweli.
Una mtoto Mwanza ama hapa sasa hivi at the moment Rock City Mall?
Na mtoto hapa Mwanza.
We.
Mwenzangu hapa, so sijamuona kama miezi miwili mitatu. Last time alikuja kwenye msiba bibi yake, lakini ananiambia, "Daddy, nimeona vitu vipya, I want to see you." So I was like, wow, let me go.
Wow, this is a son or a daughter?
She's a she.
It's a she. Hey, daughters, even that is perfect, ndio? Sasa Qchillah, tuongelee Swala la muziki, muziki wako zamani ulikuwa ni muziki wa tofauti kidogo, ulikuwa hujabezi upande mmoja, lakini tumeona sasa hivi kama umekuja hivi na moto wa mapenzi hivi, tutegemee huo huo au?
Kuna mengi ya kuzungumzia kwenye maisha yangu, sio tu mapenzi. Lakini my category best is love, lakini kuna mengi ya kuzungumzia, kuna inspiration life ambayo nimepitia, kuna vitu vingi sana kusema kweli. Nimshukuru tu Mwenyezi Mungu kusema kwamba I'm ready and I'm aware kwamba tumefanya makosa mengi na ni muda sahihi wa kufanya marekebisho.
So speaking of, umeanza na Harmonize, utafata na nani ama una mpango wa kufanya na kazi na nani Bongo na tukiingilia nje pia?
Strategically I think it's too early kwa mimi kusema hilo, lakini naamini kwamba with time wataona what's going on, kwa sababu mi naamini kila kitu kinapangwa. Naamini mwenendo wangu wa maisha unapangwa, nilikuwa imeshaandikwa kwamba pita hapa, pita hapa, pita hapa, utoke pale, ondoke pale.
Umesema kwamba sio tu umesema, tunajua kwamba umewasaidia wasanii wengi sasa kusimama walipo, tukizungumzia pia Harmonize. Lakini je, unaweza kutuelezea kiufupi ni kwa nini wote hao kuamua kukuinua na Harmonize akaamua kukuinua?
Mimi nadhani ni Mungu ndo alikuwepo katikati hapo. Najua. Na mimi moyo wangu nilivyoumbwa bado nitapata nafasi, nitawainua tu. And I don't care, man. I really don't care. I'm something different from what you have ever seen or been exposed to. I'm living my world. Audience, thank you so much. My concentration is on the show. I love you so much. I appreciate it.